Oye, nyamazeni hapo nyuma.
Kama kijana wa mlima nimewasikiza
Mtulie goons.
hapa, mnatoa matamshi ambayo inakera hata mtu, hata kama wewe si mkabila unaamua liwalo na liwe. Nimesikia mwanabunge hapa kidogo tu akisema ati Gachagua akienda nyumbani anayekafunzwa Kiingereza na mamake. Huyu ni mzazi,
Kwani anajua Kizungu?
huyu ni mzazi,
Wacha aongee.
huyu ni mzazi. Na tena mwenye anasema hapa hakuna mtu amjui Kenya.
Kwa parliament hakunanga
Yeye hata yeye mwenyewe anatuambia hajui Kizungu.
pigana mangumi.
So heshima idumu.
Actually
Mimi nasema hivi,
Gachagua hajui Kizungu aende nyumbani.
Gachagua yeye ataenda nyumbani. Lakini Omosha amesema hapa, sitaki kurudia venye Omosha amesema. Sisi kama Wakenya, na mimi nasema hivi, Raila Amolo Odinga, tunajua uko na mkono katika impeachment ya Gachagua.
Ongea, nyamazeni hapo.
Mimi niseme nimesikiza watu wenu wa ODM. Nimesikiza watu wa ODM. Hao watu wa ODM. Kwanza niko na shida na mama anaitwa Ruth Odinga.
Ukuje uongee hapa hata wewe. Nitakupatia nafasi mimi ndio speaker.
Your submission, Madam Ruth Odinga, it was petty, childish na utoto mingi.
Kurekodi kofia na uongee. Unazuia.
Hiyo kitu ni ujinga. Jiulize saa hii. Babu Owino nimekusikiza pia. Babu Owino ako na point nataka kudrive. Yeye hawezi enda kufanya impeachment yenye isaidii Mkenya. Na mimi nimefurahia kusikia wengine hapa Jacaranda wamejiinua, conscience iko juu. Hebu imagine ati mtu ati Ruth Odinga hata kama ni brother yako alikuwa na impeachiwa. Tena nimesikia kijana mwingine hapa akisema ati Kithure Kindiki akuwe deputy president.
Hata hajui kuongea.
Nataka niwakumbushe kama mlisahau. Huyu Kindiki wakati wa maandamano hapa Jacaranda aliweza kuulia kijana wetu hapa. True or false?
Hata mwingine hana mguu.
Kweli, mwingine aliulia kijana hapa Jacaranda.
Hata mwingine hana mguu.
Mwingine hata hana miguu. Huyu Raila mnasifingi daily aliweza kumpiga risasi. Jiulizeni, kama hiyo risasi ingeshika Raila Amolo Odinga, sasa hivi mngesema ati Kithure Kindiki akuwe?
Mngekuwa mnasifu nani?
So shame on you.
Mngekuwa mnasifu nani?
Huyu Kithure Kindiki amechukua vijana hapa Jacaranda.
Maandamano gani? Mngeulewa. Wewe hujakufa.
Kijana mwenye anakuja hapa kutuambia Kithure Kindiki, yeye amelala hapa. Sisi tulikuwa tunapiga hata simu usiku. Ako wapi? Sitaki kumtaja, mnamjua. Hatukulala kama 2 days, hatujui ako wapi. Atijua amepewa peni kidogo Kithure Kindiki. My friends, Omosha ameongea hapa, enda ukasinki hiyo kitu. Lakini mimi nasema hivi, it's either hata William Ruto achukue mtu kutoka Nyanza, hata kula hautakula kwake. Again, mimi kama mtu wa Mount Kenya sikuli kwa Rigathi Gachagua. The point is, sisi kama Wakenya tunasaidika na nini katika hii serikali?
Eh, hawa.
Yes, Rigathi alishikwa. Nasikia mwingine hata anakuja kutuambia mambo yake ya nyumbani. Mtu kama Osoro, nilisikia submission yake ati analeta mambo ya nyumbani katika bunge. Hizo feelings ndizo tulituma wabunge wakakue. I wish mtu kama Babu Owino. Babu Owino, Ndindi Nyoro, nyinyi ni heroes. Wakati nyinyi hamkupeleka ujinga bunge. Hebu imagine jana tulikuwa na bunge. The Deputy Speaker of the National Assembly anaitwa huyu Gladys Boss Shollei alipiga kengele juu hakuna wabunge. Lakini wakati wa impeachment hata huyu madam matako kubwa Ruth Odinga ako pale kutoa ukweli. Hiyo ni ukweli. Ruth Odinga alikuwa
Sasa matusi hiyo ni gani?
yes, matako kubwa akili kidogo.
Kubwa na matiti. Matiti.
Tuseme hivi. So tuseme hivi.
Matiti ndo.
Mimi si mheshimiwa kama yoyote. Lakini wakati unakuja kuleta ujinga, wakati unakuja kuleta wakati unakuja kuleta ujinga bunge, sisi tunakuonea 18.
Manyashi na manyashi. Manyashi kubwa na matiti.
Alafu nataka kuambia watu wa ODM, nilisikiza submission zenu.
Manyashi kubwa na matiti. Manyashi.
Nilisikiza submission zenu.
Kwani nyasi ni matusi?
Yako na manyashi.
Nyinyi watu wa ODM mko na shida, mko na shida.
Hapana, ODM imesimama.
Wacha waongee, wacha huyu jamaa
Malizia, malizia.
Watu wa ODM mko na shida.
Ndio huyu songa.
Sasa hapa mnakuja kupiga kelele na sisi hatumuoni. Lakini jiulizeni hivi. Gachagua ameenda nyumbani.
Kwani hiyo pia inakuanga kwa debate?
Gachagua ameenda nyumbani. Achukue mtu wa Nyanza.
Lakini sipota tu kuona.
Kama Gachagua aliweza kutafutia huyu jamaa kura hivi, jiulize wewe mwenyewe wakati umeweka mtu wa ODM kama deputy president, Hatafukuza mtu wa ODM kama vile amefukuza Gachagua. Watu wa mlima ni nyinyi, niko kwenu sasa. Tumeona vile William Ruto ameweza kutufanyia.
Tuko haja na deputy.
Mimi kama mtu wa Azimio nilisema niweke Azimio yangu kando, nipigane vita yangu ya nyumbani. Wakati mimi napigania vita yangu ya nyumbani, nasema hivi, hiyo pusi iko na William Samoei Ruto. Sisi ametutumia kama tisho watu wa mlima.
Malizia bwana, malizia.
Sisi ndio tunabeba hii Kenya katika uchumi, na siogopi kusema hivyo.
Malizia.
Kama Rigathi Gachagua anaenda nyumbani, kama Rigathi Gachagua ataenda nyumbani, wanabiashara wote Mkikuyu lazima tax, hatutatoa ushuru.
Aendi. Wewe utaenda wewe sasa.
Tuone William Ruto ataendesha hii Kenya na nini.
Mgomo tena.
Lazima tujue sisi ndio backbone ya hii Kenya.
Sawa, songa kwa chukua mic.
Lazima respect mtu wa mlima na lazima respect mtu wa Kikuyu.
Bwana, hiyo umeweka
Lazima ukabila iwe kama liwalo na liwe.
hiyo umeweka.
Asante sana.
Hakuna kitu kama Ukabila ikuwe.
Sawa.